Mbeere oye! Mbeere oye! Harambee! Hapana, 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 hapana. Hiyo hata haitoshi, unajua. Wacha niwaibie siri. Iko baba mwingine huko Nairobi anaitwa William Ruto. Tukienda mkutano, yeye anaangalia vile sisi tunafanya. Na amedanganywa hapa, iko mtu alikuwa hapa anaitwa sijui ni huko ama ni nini, anamwambia ati hapa iko kura yake. Sasa mimi nataka nyinyi mseme wata mkubwa ule William Ruto huyu aone sisi tunafukuza yeye. Harambee! Mbeere harambee! Mbeere harambee! Aende asiende? Aende asiende? William Ruto aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mbeere mnasemaje? Mbeere mnasemaje? Wewe William Ruto, wewe, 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 wewe William Ruto, wewe. Tunataka tukwambie tukiwa hapa Mbeere, tukiwa hapa Mbeere, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe William Ruto, wewe. Tunakuambia tukiwa hapa Mbeere, tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe, wewe, wewe William Ruto, wewe. Sisi tumekuja hapa na tumetumwa na salamu nyingi na kiongozi yetu na rafiki yenu. Mimi nataka nione kama mnapokea salamu ya rafiki yetu, kiongozi yetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wacha tuone nduru ya Rigathi, ya Rigathi, ya Rigathi, ya Rigathi. Mnakaribisha yeye? Mnakaribisha yeye? Mnakaribisha yeye? Unajua sisi ni jeshi yake. Mimi, Senator Thang'wa, Mheshimiwa Ngogoyo, Mheshimiwa Mukunji, sisi ni jeshi ya Rigathi Gachagua. Jana ndio amefika kutoka Amerika. Ametuambia tufike hapa Mbeere, nione kama iko marafiki yake. Tuone kama mnashikilia yeye. Wacha tuone watu wanashikilia chama yetu ya DCP, DCP. Tena akaniambia hapa iko rafiki yake anaitwa Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Nilisikia mnasema ati Kivoi Kivoi wila waje. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Kivoi Kivoi. Wacha ni watu wanashikilia Kivoi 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 Kivoi. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Tukirudi Nairobi, tukute mtu anaitwa Rigathi Gachagua, tumwambie hapa Mbeere, mnashikilia mtu anaitwa Kivoi Kivoi? Tumwambiaje? Mnamshikilia? Mnasimama na yeye? Tumwambie mnashikilia yeye? Alituambia kama nyinyi mnashikilia yeye, atakuja kutembelea nyinyi. Mnataka akuje? Mngependa akuje? Mngependa akuje? Hata mimi naona nyinyi mnapenda yeye sana. Wewe Mukunji, kama unataka hiyo watu, hata wewe unasema utakuwa gavana, shika network mapema. Tafuta huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua asalimie hiyo watu. Mpigie simu mpaka apigie hiyo watu. Si namna hiyo? Mukunji ampigie simu. Ampigie simu. Atafuta Rigathi Gachagua mpaka asalimie nyinyi. Sasa wewe tafuta Rigathi Gachagua mpaka upate yeye. Kama wewe ndiye Mukunji yule mwenye najua Mukunji wa kujituma, tafuta yeye mpaka upate yeye. Si namna hiyo? Lakini mimi nataka niseme jambo moja, kwa sababu najua tuko na safari nyingine na tuko na viongozi wengi. Sisi tunataka tuwashukuru sana kwa sababu mmeshikilia sisi. Mimi nataka niwaulize, iko watu wengine wanazunguka hapa wanawadanganya ati mwezi toka kwa serikali msipate maendeleo. Mimi nataka niwaulize, hii serikali ya William Ruto ni nani walijenga? Nani walichagua? Nani walichagua William Ruto? Nani walichagua William Ruto? Nani walichagua William Ruto? Miaka 3 yeye kuwa William Ruto amekuwa rais, ametufanyia kitu? Ametufanyia kitu? Hapa Mbeere amefanya kitu? Hapa Mbeere mko na maji? Hiyo kitu ya barabara ameweka pale, amejenga hiyo barabara. Si alikuja tu hapa kuwadanganya ati Kanyuambora muriega, Kanyuambora Ngai ni mwega, Kanyuambora hĩndĩ ciothe. Akwenda huko na hiyo mwathani kwa yake. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mliona last week William Ruto alikuwa Homa Bay, mliona? Mliona? Alifungua miradi mingi sana huko ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Hiyo watu ya Homa Bay walichagua yeye. Walichagua yeye. Walichagua yeye.
Hata nyinyi mkisikia hiyo watu wanatuambia tukae kwa serikali, ni wapumbavu ama sio wapumbavu? Tena hata kama tunakaa kwa serikali, serikali yenye inaua watoto, sisi tutakaa ndani? Serikali ya kuua watu itakaa ndani? Serikali ya kunyanyasa watu itakaa ndani? Serikali ya kuita huyu Mukunji terrorist, huyu kijana yetu, mtakaa ndani? Waende wasiende? Waende wasiende? Jambo la pili, nyinyi watu wa Mbeere, watu wengi sana wanatamani kuwa nyinyi watu wa Mbeere, kwa sababu tumekasirishwa na William Ruto Kenya mzima. Tulikuwa tunataka nafasi ya kufunza William Ruto adabu, lakini yetu iko mbali sana. Nasikia kura yake ni 2027. Nyinyi mmewekewa hapa karibu. Mtafunza yeye adabu? Mtafunza yeye adabu? Mtafunza yeye adabu? Mtafunza William Ruto adabu? Wa Mbeere, mtafunza William Ruto adabu? Wacha nione watu watafunza adabu, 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 adabu. Na mimi niwaulize, ni moja tiria doitu. Huyo William Ruto akileta pesa, si mtakula hiyo pesa? Mtakula hiyo pesa, si namna hiyo? Na mkishakula hiyo pesa yake, mumwambie siku ile tulimchagua 2022 alitupatia kitu? Tulikuwa na kitu yake? Tukiria kanyamu gake riu no twithue. Tukiruma kanyamu gake riu no twithue. Tukiruma kanyamu gake no twithue. Na wasilete 200, 300, 500, ngiri ngiri, ngiri mbili, ngiri ngiri, mbili mbili. Si namna hiyo? Mkisikia pesa imekuja, mtokee wengi na mwende mchukue hiyo pesa, si namna hiyo? Na kwa sababu sisi na mtu anaitwa Moi hatuna, ingine mnatubakishia 200, mkipewa 1000 mnakula 800, Moi ni Kivoi mnamwachia 200, kwa sababu ni kijana yetu, si namna hiyo? Sisi tunataka kumalizia kusema hivi, wewe William Ruto, jana tulienda kupokea kiongozi yetu. Wewe William Ruto, wewe, tulienda kupokea kiongozi wetu, wewe ukatuma askari na ukatuma goons. Kama wewe William Ruto ni mwanaume, wacha kujificha nyuma ya askari, wacha kujificha nyuma ya goons, wacha kurusha mawe, wacha kurusha tear gas, onana na sisi mundu humundu. Na wacha hiyo nasikia ati unasema ati kura ya Moi inaibiwa. Wacha nikwambie, kura ya kuibiwa ilikuwa ya mtu anaitwa Raila Odinga. Yetu ni ya Mau Mau. Tutalinda asubuhi, saa 8 na jioni. Tulinda tusilinde? Tulinda tusilinde? Na mimi nataka niwaambie, kazi yenu, nyinyi watu ya Kanyuambora, kazi yenu ni kupiga kura. Kazi yetu ni kulinda hiyo kura. Huyu kijana anaitwa Ngogoyo hatatoka hapa mpaka kura yenu ihesabiwe. Huyu kijana mwingine anaitwa Karungo hatatoka hapa mpaka kura yenu ihesabiwe. Hata nyinyi mkiniangalia hivi na mandevu yangu na manywele yangu, mimi ni mtu ya kura kuibiwa? Mimi ni mtu ya kuibiwa kura? Sijui kama tunaelewana watu wa Kanyuambora. Asanteni sana, Mwathani amurathime.
Hey, Kanyuambora. Yaani hiyo ndio maneno. Mukena komu kana komu muke.